Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anapaswa kufanya makubaliano ili kumaliza mzozo kati ya Kiev na Moscow. Kauli hiyo ikitolewa baada ya mazungumzo ya saa 3 mjini Anchorage, Alaska, kati yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin, mkutano wa kwanza tangu mkutano wa Helsinki mwaka 2018. Akizungumza na televisheni ya Fox News siku ya Ijumaa, Bwana Trump alisema mkutano huo ulikuwa na joto la kirafiki na kwamba pande hizo mbili ziko karibu sana kufikia suluhisho la mzozo. Amesisitiza kuwa Kiev inapaswa kushirikiana kikamilifu katika juhudi za amani ili ziwe na nafasi ya kufikia suluhu. Alipoulizwa ni ushauri gani atampa Zelensky, Trump alijibu fanya makubaliano, na kuongeza kuwa anaamini Putin anataka kuona mzozo huo ukimalizika. Itategemea zaidi Rais Zelensky kuikamilisha kazi hiyo. Pia ningesema mataifa ya Ulaya yanapaswa kujihusisha kidogo, Trump aliongeza. Trump pia alieleza utayari wake wa kuwa mpatanishi wa moja kwa moja kati ya Rais Putin na Rais Zelensky, akisema kama wanataka nitakuwepo kwenye mkutano unaofuata. Si kwamba nataka kuwa pale, lakini nataka kuhakikisha linafanyika. Tuna nafasi nzuri ya kulifanikisha hilo, alisema Trump. Viongozi wote wawili walisema mkutano huo ulikuwa wa manufaa, ingawa hakuna makubaliano rasmi yaliyotangazwa kuhusu Ukraine. Putin kwa upande wake hakufunga mlango kwa mazungumzo ya moja kwa moja na Zelensky, lakini alisisitiza kwamba lazima kuwe na maendeleo makubwa ya awali katika kutatua mzozo huo. Moscow imekuwa na wasiwasi juu ya uhalali wa Zelensky kusaini makubaliano yoyote ya kisheria, ikizingatia kwamba muda wake wa urais ulimalizika mwaka jana na hajaitisha uchaguzi mpya akitumia kisingizio cha sheria ya kijeshi. Vikosi vya Ukraini vimekuwa vikipoteza nguvu kwa miezi kadhaa, huku Urusi ikipiga hatua katika maeneo ya Donbas na kwingineko. Urusi imesisitiza kwamba makubaliano yoyote ya amani lazima yajumuishe ahadi ya Ukraine kuwa nchi isiyoegemea upande wowote, kupokonywa silaha, kuondoa itikadi za unazi na kutambua maeneo mapya yaliyo chini ya udhibiti wa Urusi ikiwamo Crimea, Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporozhye ambayo alipiga kura kujiunga na Urusi. Wakati hayo akijiri, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amedai kuwa amezungumza na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mkutano wake na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Akitangaza kupitia ukurasa wake wa Telegramu ya asubuhi ya Jumamosi, Zelensky amesema ataelekea Washington wiki ijayo kwa mazungumzo ya ana kwa ana na Rais Trump kufuatia mazungumzo marefu na ya maana kati yao yaliyodumu takriban dakika 90 mara tu baada ya kilele cha mkutano huo. Rais Trump aliniarifu kuhusu mkutano wake na kiongozi wa Urusi kuhusu mambo makubwa ya mazungumzo yao. Ninakwenda kujadili kwa undani njia za kumaliza mauaji na vita na Rais Trump huko Washington siku ya Jumatatu. Asante kwa mwaliko, Zelensky alisema. Zelensky pia alitangaza kupitia Telegram kwamba anaunga mkono pendekezo la Trump la kuwa na mkutano wa pande tatu kati ya Marekani, Urusi na Ukraine. Hata hivyo, mshauri wa Kremlin Yuri Ushakov alisema mapema kuwa Urusi na Marekani bado hawajajadili uwezekano wa mkutano wa aina hiyo. Tulijadili ishara chanya kutoka upande wa Marekani kuhusu kushiriki katika kuharakisha usalama wa Ukraine, alidai Zelensky. Ziara ya mwisho wa Zelensky mjini Washington mwishoni mwa mwezi Februari iliishia kwa fedheha kisiasa baada ya mazungumzo yake na Trump pamoja na makamu wa rais JD Vance kugeuka kuwa mzozo wa hadharani, huku viongozi hao wa Marekani wakimsuta waziwazi Volodymyr Zelensky. Kwa upande wake, rais wa Urusi Vladimir Putin ameelezea mazungumzo yake na rais wa Marekani Donald Trump kuwa ya kujenga na yenye manufaa. Mazungumzo hayo yalijikita zaidi kwenye mzozo wa Ukraine. Putin alisisitiza kuwa Moscow ina nia dhati ya kumaliza mapigano yanayoendelea. Tumewahi kuiona Ukraini kama taifa la ndugu zetu. Hata kama inavyoweza kuonekana ajabu katika hali ya sasa, tuna asili moja na kila kinachoendelea ni janga na maumivu makubwa kwetu, alisema Rais Putin. Putin aliongeza kuwa katika miaka hivi karibuni chini ya utawala Joe Biden, uhusiano kati ya Marekani na Urusi umeshuka hadi kiwango cha chini zaidi tangu kumalizika kwa vita baridi ya dunia, jambo ambalo halileti manufaa kwa mataifa hayo mawili wala dunia kwa ujumla. Ni dhahiri kwamba mapema au baadaye ilikuwa lazima kurekebisha hali hii na mabadiliko kutoka kwa mgongano kuelekea mazungumzo yalipaswa kufanyika. Kwa maana hiyo, mkutano wa ana kwa ana wa viongozi wa mataifa haya ulikuwa umechelewa sana, alisema Putin. Mazungumzo hayo kwenye kituo cha kijeshi cha pamoja cha Elmendorf-Richardson yalidumu karibu saa 3. Ujumbe wa Urusi kwenye mkutano huo wa kilele cha Alaska ulijumuisha waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov, waziri wa ulinzi Andrei Belousov, waziri wa fedha Anton Siluanov, mshauri wa Kremlin Yuri Ushakov na mjumbe maalum wa kiuchumi Kirill Dmitriev, ambaye amekuwa mhusika muhimu katika mchakato wa kusaka amani ya mzozo wa Ukraine.
Kwa upande wake, Trump aliambatana na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, waziri wa fedha Scott Bessent, waziri wa biashara Howard Lutnick na mjumbe maalumu Steve Witkoff, bila kusahau mkurugenzi wa shirika la ujasusi John Ratcliffe. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.